Elizabeth Andrea Makongoro, natokea kata ya Igulungu, ni diwani viti maalum tarafa ya Uyui, lakini pia nawakilisha wilaya ya Uyui. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto ambayo imejitokeza katika shule shikizi ya Humbo kata ya Igulungu. Mtendaji wa kile kijiji ametoroka na hela ya wananchi ambayo si chini ya milioni 10 ambayo ni michango ya wananchi. Ametoroka nayo kipindi cha mchakato wa uchaguzi ambayo alikusanya kwa wananchi, na baada tu ya uchaguzi kukamilika yule mtendaji alitoroka akaondoka na ile hela ambayo alikuwa anaikusanya bila kuiingiza kwenye utaratibu wa kibenki. Baada ya kuikusanya akaondoka nayo, mpaka sasa hivi hajulikani aliko.
Naitwa Kurwa Mabula Lushika, diwani wa kata ya Igulungu, wilaya ya Uyui, mkoani Tabora. Kwenye kata yetu ya kata ya Igulungu kuna shida. Mtendaji wa kijiji cha Humbo anaitwa Isack Miliyo amefanya mchango na kukusanya hela kama milioni, ameondoka na milioni 10 za wananchi na kukimbia nazo. Mpaka sasa hivi hali ni mbaya sana katika kata hiyo kwa ujumla, na hasa waliofanyia kitendo hicho katika kijiji cha Humbo wanaumia sana, wanalalamika, wanasema kwamba huyu mtendaji kwa nini amefanya kitendo hiki, na wakati walikuwa wanategemea hiyo shule ambayo wanajenga hayo madarasa manne ili yakamilike 6, ili shule yao iweze kusajiliwa.
Lakini kwa yule mtendaji aliyechukua zile fedha, mkurugenzi, naomba tu niwaagize, fuatilieni fedha zile za wananchi zirudi. Fedha zile ni nyingi, wananchi wana matumaini na serikali yao. Kwa leo hii kama zile fedha hazitarudi, mjue kabisa kwenye eneo lile itakuwa ni ngumu sana kwenda kuwashawishi tena wananchi kuchanga, lakini itakuwa ni tatizo kubwa ambalo tutakuwa tumelipanda kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo ni lazima hatua zichukuliwe kama ambavyo tumetoa majibu kwenye swala letu, na kikao kijacho tupate majibu ya nini kimefanyika juu ya zile fedha za wananchi zilizokuwa zimechangwa na baadaye hazikwenda kwenye shughuli iliyokuwa imekusudiwa.
Mwagiza mkurugenzi kumtafuta kokote alipo ili hizo fedha ziweze kupatikana.
Kwa maana ya kutaka kusogeza huduma kwa wananchi. Mwenyekiti, wanataka kunikimbia.